Waache wawaonye watoto wasiende kuchezea kwenye maji yaliyotuama, kwa sababu yamesababisha vifo vya watoto wanne kwa mpigo katika maeneo tofauti kwa tarehe hizo ambazo nimezitaja, tarehe 24 na 25. Kwa mfano tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu, kijiji cha Mkoka kata ya Nzoisa, mtoto Kanduru Kasakama miaka 9 alizama maji katika bwawa wakati anaogelea na wenzake. Lakini pia 25 mwezi wa 4 mwaka huu, kijiji cha Vihigo kata ya Vihigo tarafa ya Mlali, mtoto Kura Jackson Simango miaka 15 naye alizama maji na kufariki dunia wakati awenda bata maji katika mabwawa akiwa na wenzake. Kwa hiyo mnaweza mkaona pia hii ni hatari zaidi. Lakini pia tarehe 25 huyu huyo mwezi wa 4 mwaka huu kwa kijiji cha Subago kata ya Nzoisa, watoto wawili wa familia moja walizama maji katika kisima cha maji wakati wanakwenda kuchota maji kwa matumizi ya nyumbani waliotumwa na mama yao, na watoto hao ni Emmanuel Amos miaka 13 na Samora Amos miaka 6. Dodoma iko salama. Kama jeshi la polisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba wageni wote wanaokuja kwenye mkutano mkuu wa CCM watakuwa salama. Doria zetu zinaendelea kwa nguvu, operation zetu zinaendelea kwa nguvu kuhakikisha kwamba wageni wote wanaoingia kwenye mkoa wetu wa Dodoma wanakuwa salama, na hususan katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo tuwakaribishe wale wote ambao wanakuja kwa nia njema, lakini tutoe onyo wale ambao wanakuja kama matapeli ambao wanavaa magwanda ya CCM lakini si wajumbe, lakini matapeli wengine wanajifanya usalama wa taifa. Hiki ni kipindi ambacho mara nyingi wanajipenyeza na kufanya matukio kwa kivuli kwamba wao ni wajumbe.